Yannick Litombo Bangala ndio wa kwanza kuiandikia Yanga goli la uongozi katika mchezo uliopigwa katika uwanja wa Majaliwa Stadium. Ilikuwa ni free kick ya Aziz Ki iliyochezwa na golikipa wa Namungo FC Jonathan Nahimana, iliyoshindwa kutulia vyema mikononi mwa golikipa wa Namungo FC kisha kutua kwa Yannick Bangala aliyepiga shuti lililoitanguliza Yanga katika mchezo huo katika dakika 40 katika mchezo wa Yanga dhidi ya Namungo. Goli hilo likadumu mpaka dakika ya 82 pale Tuisila Kisinda alipoiandikia Yanga goli la pili na goli la kutanua uongozi katika mchezo huo, goli ambalo likahakikisha alama tatu kwa wananchi Yanga. Maana mpaka dakika 90 za mchezo huo zinakamilika, Yanga 2 Namungo FC wenyeji 0. Huu unakuwa ni ushindi wa kwanza wa Yanga katika uwanja wa Majaliwa Ruangwa Lindi, lakini pia ni ushindi wa pili wa Yanga dhidi ya Namungo FC katika michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Hii ni Toka Zamani TV, mimi naitwa Sheikhani Mzaina. Asante kwa kutichagua, asante kuko pamoja na sisi. Tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa za habari mpya, lakini pia tupo Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV. Asante kwa sasa.